Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ana Migila.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja tu. Namshukuru Mungu baada ya kuponywa kansa. Maana nafikiri kanisa mnakumbuka jinsi nilivyokuja mimi hapa.
Ulikuwa na kansa.
Nilikuwa nishashuhudia kansa, ila nawaeleza kanisa kwamba waliniona jinsi alivyoniponya.
Kwa faida hata watu ambao hawakuwepo, maana ulikuwa na kansa.
Nilikuwa na kansa mara ya kwanza.
Ni kansa ya nini?
Kansa ya ziwa ambayo nilipata mwaka 2011. Nikakaa miaka 12. Mwaka jana mwezi wa 11 ikarudia tena kwa kasi, ikaenea mpaka kwenye mapafu.
Ikaenda mpaka kwenye mapafu.
Sasa nilikuja hapa nilikuwa unconscious kabisa. Nikaitwa hapa na Kuhani aliniambia, wewe mama mwenye miwani njoni.
Kuhani.
Akaniponya kwa mara ya kwanza.
Baada ya maombi ukapona.
Baada ya maombi nikarudi tena, nilikuwa nakuja kanisani then nikaenda kulazwa tena Ocean Road. Nimelazwa Ocean Road nikakaa miezi 3. Lakini mkwe wangu ninaye hapa ambaye alinileta hapa.
Ndio.
Akawa anakuja kunichukulia vifaa kidogo. Akawa anakuja kunichukulia vifaa vya Vya kiroho.
Vya kiroho.
Nikaongea mimi nikiwa Ocean Road nikasema, Mungu yatosha sasa. Nilivyozunguka kuitafuta Kanani sasa yatosha. Ninapotoka hapa nitoke nikiwa nimepona.
Sawa.
Kweli Mungu alisikia maombi yangu. Akaniponya. Walipokuja kunipima madaktari, sikio jopo la madaktari wamekuja wakasema, mama huna kijidudu cha kansa hata kimoja.
Vyote vimetoweka. Hapana, hebu nyanyuka tena kwenye kiti. Hebu chapa chapa chapa, makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine zipo. Kwa hiyo baada ya maombi
Baba ananikumbuka sana alivyoniponya hapa. Baada sasa ya kuwa nimepona mwezi uliopita, yani mimi namshangaa Mungu wa Kuhani Musa kwa kweli.
ndio
Yaani mimi kwanza niseme jamani, mimi nampenda huyu baba kupita kitu chochote.
Nini sasa kimetokea baada ya hapo?
Nimeanzisha NGO. Yaani kwa Kiswahili shirika lisilo la kiserikali.
Uponyaji anaupata na uchumi unafunguliwa. Hapana, kwa nini bado umeketi kwenye kiti? Hebu nyanyuka, chapa tena, ongeza makofi yenye ujazo. Sema amina kubwa. Yaani baada ya kansa kutoweka,
Nimeanzisha NGO ambayo inaitwa Non Government Organization
ya kwako mwenyewe.
Mimi niko na wenzangu wanne, mimi watano, mimi ndio mwenyekiti.
Wewe ndio mwenyekiti.
Ya, hiyo device niliipata mwezi uliopita.
Hiyo ni baada ya maombi.
Tumekwenda kuisajili Dodoma, tukaitwa twende tukachukue cheti chetu mwezi wa 11. Tumekwenda 2 weeks ago. Tumekwenda kuchukua cheti chetu Dodoma.
Na mmefanikiwa.
Cha usajili tumefanikiwa. Sasa tunaandaa mpango kazi wa miaka 3.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito. Kikubwa ni kwamba Yesu amekuponya na uchumi umefunguliwa. Sasa mpango kazi, funga breki kwanza pale. Tutapata maelekezo kutoka kwani kule, kwa sababu sasa ni maendeleo ya kwako binafsi. Makofi tena mengine mazito.
Msikilize tu, anasemaje? Anasemaje?
Yaani kuhani baada ya kuanza kutengeneza mpango kazi, nilikuwa naomba, kwa sababu tukishatengeneza mpango kazi ndio tunapata kupeleka kwa donors watupe pesa. Sasa nilikuwa nakuomba kuhani uniwekee mkono na wenzangu ambao hawapo, ili donors wafurike kwenye NGO yetu.
Yesu amekusikia na itakuwa hivyo.